Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Chopa pamoja na Harmonize, lakini vile vile Diamond Platnumz. Naona Chopa bana ameweza kutishia, amemtishia Diamond, lakini pia Diamond Harmonize pia akaja kujazia kitu ambacho ameweza kukiandika Chopa. Amemtisha kwa kipi? Tunakumbuka siku kama tatu hivi nyuma Diamond Platnumz aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram kisa story akiwa na kina Ricardo Momo, Idi Santos na wengine pia studio kina Keys akiwa anafanya kazi. Akiwa studio akiwa anafanya kazi, na akawa ameahidi kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukiisha, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukiisha, siku imebaki kama siku kama 10 na kitu hivi, siku kama 10 hivi kama na moja hivi na mbili, ukiisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lazima watu wataisoma namba. Maanake Diamond anarudi upya tena, anarudi kwa kasi ya 4G, anarudi kukimbiza, anakuja tena kuachia magoma ya kutosha. Sasa Chopa ameamua kujibu kitu ambacho ameweza kukiandika, ambacho alikiandika Diamond, kwa sababu nadhani Chopa pia aliweza kukiona. Huyu ni manager kwake Harmonize. Kitu ambacho alikiandika Diamond kwamba baada ya mwezi Ramadhani ni mawe juu ya mawe, baada ya mwezi Ramadhani ni jiwe juu ya jiwe. Anasema kwamba utakuwa ni hatari. Kifupi ni kwamba Ramadhani kisha tu tunaanza tulipoishia. Yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz. Lakini Chopa amekuja kusemaje? Kama ulikuwa unaisubiria Ramadhani ishe ili utoe wimbo wako, tafadhali ni bora utoe sasa hivi. Kama ulikuwa unaisubiri Ramadhani ishe ili utoe wimbo wako, tafadhali ni bora utoe sasa hivi, maana the next will be history. Tembo anakuja, save my words, utanishukuru baadaye. Kwa manake kinachokuja kutokea ni kikubwa zaidi. Kama Diamond unasubiria utoe wimbo baada ya mwezi Ramadhani, basi hautosikika kabisa, hautosikika kabisa. Wamekuonya hawa vijana wa Konde Gang kupitia manager Chopa, anakuambia kwamba the next will be history, na Tembo anakuja, save my words, utanishukuru baadaye. Akafa akatagi pale Konde Gang, afa akamtagi Jembe Jembe. Harmonize akaja akasema kwamba say no more big boss, usiseme sana, usiseme sana bosi wangu, usiseme sana bosi wangu, I'm coming back again. Huyo ni Konde Boy anasema kwamba ninarudi tena upya, ni baada ya kulialia na mapenzi, baada ya kuteswa na Kajala, baada ya kuumizwa sana. This time I'm coming back again. Kwa hiyo naomba ukae mkao wa kula, naenda kukimbiza, narudi upya. Kwa Diamond ujipange. Huyo akasema kwamba baada ya Diamond kutangaza Ramadhani kisha ataanza kuwasha moto kwa hit song, basi manager wa Harmonize Chopa amemjibu Diamond, anasema kama anasubiri Ramadhani ishe ili atoe wimbo, basi ni bora atoe sasa hivi, maana the next itakuwa ni hatari, itakuwa ni zamu ya Konde Boy. Konde Boy ndo anaenda kusimamisha dunia, Konde Boy ndo anaenda kusimamisha nchi, nchi inaenda kuwa kwenye mikono salama ya Harmonize, mjeshi yao yao. Ni jambo la kusubiria tuweze kuona nani ni nani, nani ni bora, nani atakimbiza, nani atatoa hit song kwa huo muda ambao ameweza kutuahidi. Tusubirie tu sisi tuwe wapenzi watazamaji na tusiwe na maneno mengi sana. Basi kwamba Harmonize hanaga hit yoyote, huo ni maneno tu mengi, alafu cha siku hakuna chochote ambacho kinafanyika. Sio kwamba H Baba isha kutuambia kwamba Harmonize anakuja na ngoma kali ambayo kila mmoja atacheza, lakini ngoma iliyokuja kutoka ilikuwa ni vituko kweli kweli. Kwa hiyo manake washamzoea Harmonize anakuwa anatoa ngoma ambazo ni za kawaida sana, sio ngoma ambazo kama sisi tunavyofikiria itakuwa ni kali, itakuwa si ni aje. Kwa mara nyingi anaahidi kitu ambacho kiukweli kinakuwa ni tofauti na kitu ambacho amekiahidi Konde Boy. Unasema kwamba Chopa Chopa Chopa, hakuna cha maana hapo, tushakazoea, hakuna cha nyimbo kali wala nini. Wanasema kwamba mbona kawaida sana. Siku zote waga wanasemaga hivyo hivyo. Wanasema eti Diamond atoe ngoma haraka kwa ajili ya kumhofia Harmonize. Konde hivi Diamond unamchukuliaje kwanza? Simba ni hatari, alafu Simba ni habari nyingine. Yaani kifupi ni kwamba mtasubiri sana kumfikia revo za Konde, za Diamond. Diamond ndo baba yenu wa muziki Tanzania na East Africa kiujumla kwa sasa. Na nyie endeleeni tu kufata nyuma, maana hamwezi kwa chochote. Kwamba Konde Boy acha kujikuta unajua kuimba wakati unajua kabisa mwamba ni moto wa kuotea mbali. Diamond ni moto wa kuotea Mbali, mtasubiri sana lakini hamtomweza. Wanasema kwamba ni kawaida sana kujitekenya na kucheka, lakini kwa nyimbo gani ambazo anatoa Diamond awahofie nyie watu? Nyimbo gani ambazo mtatoa Diamond awahofie nyie watu? Maanake huyu ni shabiki wa WCB anakwambia Harmonize anatoa ngoma gani mpaka Diamond aanze kumuogopa kwamba oh, Harmonize anakuja, kwa kipi hasa ambacho atakifanya hadi Diamond amuogope Harmonize. Wanasema Harmonize amebahatisha ngoma moja tu ya Single Again. Kiukweli hii ngoma ni ngoma kubwa sana. Yaani ngoma ni kubwa sana, siwezi kumpinga, lakini sidhani tena kuna ngoma nyingine ambayo anaweza katoa ikawa ni hit ikaenda mbali kama ilivyoenda Single Again. Single Again ni ngoma ambayo kiukweli mwamba ameiotea na imeenda viral, na sidhani kama kutakuwa na ngoma nyingine ambayo itafanya vizuri kama ambavyo imefanya hii Single Again. Unaweza kwamba kabisa bana, sisi Team Konde Gang hatuna dogo, tunasubiri iweze kuachiwa hiyo ngoma mzee baba, tuweze kuona makali yako Konde Boy. Tumemisi sana kazi, achana na Single Again. Sasa Mondi ni habari nyingine, alafu wala hawajibu mbwa hawa. Wanasema kwamba wameanza kutafuta upepo saa hii. Kijana Konde ameanza kuvimba kichwa, kajiona saa hii ni mkubwa. Mwambie kijana atulie, ataanza tena kushindana na Chibu Dangote, haishiwi pumzi, aanze kusema wameniloga ama wamemwibia pesa zake. Shenzi sana huyu Konde, hawezi kushindana na Simba. Simba ni dunia nyingine. Wasema dunia hii, yani mtu akikusaidia ndo anageuka kuwa adui yako. Mondi mwenyewe anachekaga tu akionaga vitu kama hivi. Kwanza kwake ashaga toka kushindana na watoto wadogo kama hawa. Wasema leo kuna watu na pombe zao ofa wanapoteza malinda. Okay? Wasema now I can see that Harmonize is the problem. Wasema kwamba mkubwa ni mkubwa tu siku zote. Diamond hawezi kalingana na hawa machoko, watasubiri sana. Wasema wanajisheua na wao watutokee hapa kwanza, kwani wao ndo wakina nani? Si kila mtu ana mashabiki zake, atoe sasa hivi waogope wao, ndo maana mashabiki zake Mondi sio level zenu jamani, acheni kujizima data. Kutoa nyimbo kwake vina mpango, anajua the meaning of business, hata atoe moja kwa mwaka mzima. Diamond anajua biashara ni nini na mziki unataka kitu gani. Aishakatoka kwenye level za kushindana na watu kama nyie. Usema kwamba single yenyewe ni ya moto, lakini walitoa pamoja na Zuena. Kilichotokea nadhani wote mnajua. Zuena ipo inafanya vizuri na YouTube inakimbiza kweli kweli, lakini Single Again bado mpaka sasa hivi anatafutana. Anasema kama Diamond ana rap atatoa sasa, ila kama huyo anayemtia jeuli katokea usafini, niko pale nimekaa. Hakuna chochote ambacho kitakachomkuta Diamond zaidi ya kumkimbia wao wenyewe. Diamond ni habari nyingine, sio kulinganishwa na hawa watoto wadogo.